Shangazi Rhoda alinipigia.
Wa kanisa la Waadventista jimbo la North Mara kutoa pole kwa familia, lakini pia kushukuru.
Jamani, tufanye haraka kwa sababu ya ratiba yetu kati, tufanye haraka iwezekanavyo. Wale machache sana.
Rhoda ni mdogo wangu. Rhoda ni mtoto wa tatu kutoka mwisho. Kuna wengine mbele yake 10. Kiukweli tumempoteza Rhoda. Rhoda alikuwa ni kiunganishi mzuri na mkubwa sana. Rhoda aliposikia neno lolote alinipigia simu au mtu yoyote, nasikia kuna jambo hili tuliombee au tukutane tulizungumze. Tumempoteza Rhoda, lakini tuna uhakika ni mapenzi ya Mungu. Siku moja atakaporudi tutaonana mbinguni. Kwa msiba huu utufundishe kujiandaa sisi tulioko hai, kwamba siku Yesu akirudi, wakati Rhoda anafufuliwa, na sisi tuje tukutane naye. Nimeendelea kusema hata wale waliotenda ukweli, siku tumepigiwa simu kwamba Rhoda amekufa. Ukweli Rhoda tabia yake alikuwa ni muongeaji. Yaani Rhoda akipata shida lazima apige simu, nina shida hii John, nisaidie kuomba, kuna hiki. Rhoda alikuwa ni mtu muwazi kwa chochote. Akiwa na raha kidogo, amepata kitu, anapiga simu, John, nina hiki, yaani kama mnisaidie kushangilia. Rhoda hakuwa na kitu chochote alichoficha. Kabla ya siku mbili, naomba niliseme hili, Rhoda alinipigia simu akaniambia, John, tunafanyiwa tathmini haya maeneo ambayo tunaishi, lakini John, sioni kama nitapata haki. Ukweli nasema mbele ya halaiki hii. Akaniambia tunahesabiwa hapa, lakini tunafanyiwa tathmini, lakini sijui kama nitapata haki yangu hapa. Nikasema kwa nini? Nimepata ujumbe kwamba mume wangu amesema hapo ni kwangu na usije ukadhubutu kufanya chochote. Nikamwambia Rhoda, ni haya ni mambo tu ya kuzungumza, wala usipaniki. Nikamfariji tu kidogo, tukao tumeishia hapo. Ikaamkia tarehe 21 asubuhi akanipigia simu Rhoda akaniambia, John, usiku sikulala. Nikamwambia kwa nini? Yaani nimefikiria mambo ya tathmini haya, yaani mpaka nashindwa sikulala usiku tena. Nikamwambia Rhoda, mambo ya dunia hii yanakusumbua nini? Si unapata fedha, yaani wewe baadaye unapata fedha ndio unawaza. Si unaenda kupata fedha, baadaye ungefurahi wewe unawaza. Akasema ni kwa sababu hujui tu. Ninachokwambia nimeshawekeza hapa, lakini nakwambia kwa maneno ambayo nimepata sijui kama nitapata chochote. Huo ndio ujumbe wa Rhoda ambao ameniambia kabla ya siku mbili anaenda kuuawa. Aliponiambia asubuhi, alikuja Nyamongo kwa ajili ya harusi kwa kaka yetu. Nimefanya jioni harusi, asubuhi nimeenda kwa mama nikamkuta Rhoda. Nimeenda kumsalimia mama nikamkuta Rhoda pale. Rhoda akaniambia, nikamuuliza mbona ulikuwa una wasiwasi gani? Alikuwa na furaha siku hiyo. Siku hiyo nilichokutana nacho kwa Rhoda, alikuwa na fomu. Akaniambia nimepewa mchango, tuna harambee kwenye kanisa la misitu, nimepewa shilingi milioni 3, unanichangia nini? Alikuwa na furaha kweli siku hiyo kuliko siku zingine zote ninavyomuona.
Sema imetokea hivi, imetokea hivi. Mimi kama kiongozi wa serikali ninawaomba sana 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 sana, kama alivyosema mkuu wa wilaya mwenzangu, naombeni tumwachieni Mungu, tuendelee kuomba sana. Lakini sisi kama serikali tunawahakikishia hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi ya wote waliohusika. Na kama mmeshaona hatua za awali zimeshaanza kufanyika, RPC alituambia uchunguzi umeanza na kuna baadhi ya watu wameshaanza kukamatwa Na tunawahakikishia ile chain yote itakamatwa, kwa sababu hakuna damu huwa inaenda hivi hivi. Kwa hiyo naombeni tu mtuamini kama serikali, tufanye kazi yetu. Uchunguzi utakapokamilishwa na vyombo vya kisheria, wahusika wote watafikishwa mahakamani na mtaendelea kuwa mnahabarishwa. Bwana Yesu asifiwe. Sisi kama serikali tunalaani, mimi nikiwa mkuu wa wilaya, nikiwa mwanamama, kitendo kilichofanyika kwa mwanamama mwenzetu ni cha kikatili sana. Hakuna mtu anayekipenda. Ni kibaya sana na tunalaani sana. Na tunaomba jamii tuache vitendo kama hivi. Sio vizuri. Vinahuzunisha. Tumeona Bi Rhoda ameacha mtoto hapa mdogo aliyekuwa anahitaji msaada wake wa karibu sana. Mtoto anahitaji msaada wa karibu. Leo hii tunakatisha uhai, nani amhangaikie huyu mtoto? Si unajua mama, sisi ndio tunajua eh? Kwa hiyo lakini pamoja na haya yote yametokea, hakuna jambo linaloweza kutokea Mungu akampa mtu ambaye haliwezi. Tunaamini familia ya Bi Rhoda na familia ya upande wa pili, hili jambo mnaliweza na mmelipokea, na ndio maana Mwenyezi Mungu amewapa. Na
Ni pole sana. Lakini kipekee mkuu wa wilaya ya Serengeti ni rafiki yangu na jirani yangu, tunafanya kazi pamoja kwa ushirikiano mkubwa sana ili kuhakikisha haya mambo ambayo tunapewa na viongozi wetu yanaenda vizuri. Lakini katika familia hii na marafiki ndani ya familia ya Jonathan, yupo mmoja ambaye nimefanya naye kazi zaidi ya miaka 10, lakini pia wapo wengine wawili ni marafiki zangu, George na Amos, naamini wapo hapa. Lakini na rafiki yangu tulikuwa tunamuita Jonathan, kwa hiyo nimelibeba jina hilo hilo, nikaona ni vyema na mimi nije nishiriki kwenye ibada hii kubwa. Lakini kipekee nitoe pole sana kwanza kwa wanafamilia wote, tunatambua msiba huu namna ambavyo umetuumiza sisi wote. Kwa nikasema ni vyema nije nishiriki na ninyi, lakini baba mchungaji nikushukuru sana pamoja na viongozi wote wa kiroho. Tunajua mnatuombea kila wakati na daima kazi zetu tunategemea maombi yenu. Ndugu yangu amesema tumepitia kwenye changamoto ambayo kiukweli wilaya zote mbili zilipitia kwenye changamoto kubwa sana, lakini nikasema lazima tushirikiane na tuweze kuweka maisha sawa. Lakini waombe waumini wote, lakini waombolezaji wote, sisi wote ni wana Serengeti, ni wana Tarime. Hatuna Serengeti nyingine, hatuna Tarime nyingine. Tuendelee kuhimiza swala la amani, amani na utulivu kwenye maeneo yetu. Tusikubali mtu akatutumia vibaya, wala sisi au familia zetu. Jamani, natoa pole sana.
Na hata kanisa mahalia tunatambua uwepo wenu. Mungu awabariki mpaka kutupatia eneo tunamzika mdogo wetu. Tunamshukuru Mungu kwa hayo mliotutendea. Mbarikiwa na Bwana.
Awali ya yote nipende kuwapa pole kwa namna ambavyo tumeweza kumpoteza mpendwa wetu, rafiki yetu, dada yetu, mama yetu. Ninajua tuko kwenye wakati mgumu ambao tuna majonzi mengi, lakini pia kwa kuwa Mwenyezi Mungu pia ameamuru apumzike, hatuna namna kwa uwezo wa binadamu. Ndugu zangu, naamini tuna watu ambao wametoka maeneo ya mbali nje ya wilaya yetu ya Serengeti, nje ya mkoa wetu wa Mara. Niweze kuwakaribisha sana katika kitongoji hiki cha Kanisani, kata hii ya Matare. Niseme karibuni sana. Ndugu zangu, binafsi marehemu nimemfahamu mwaka 2008, na wakati huo alikuwa anafanya shughuli zake za kikazi na nikawa namfanyia shughuli katika maeneo yake ya kikazi. Kwa hiyo na mimi pia ninayo masikitiko makubwa sana kwa sababu marehemu nimemfahamu, alikuwa ni rafiki yangu. Ndugu zangu, sote tuna masikitiko kwa sababu kwa namna au staili ya kifo chake kimekuwa ni cha masikitiko makubwa sana, kwa sababu ameuawa kinyama, ameuawa pasipo kuugua. Kwa hiyo ni hali ambayo sio ya kawaida. Na
Inapotokea huwa Tunakosa maneno, lakini ningependa tu kutoa ujumbe wa Biblia katika kitabu cha Mhubiri sura ya 8 mstari wa 8. Kuna mambo matatu yanazungumziwa pale mwanzoni, lakini jambo la mwisho linasema wala uovu hautamuokoa yule aliyeuzoea. Tuombe tu kwamba wale wote tulio na tabia ya uovu tusalimishe maisha yetu kwa Yesu ili siku moja tuokolewe.
Sekondari. Na vile vile nawapa pole waombolezaji wote mliofika eneo husika. Mungu atutie nguvu kwa kipindi hiki kigumu. Mungu atutie nguvu kwa kipindi chote hiki cha mambo makubwa yaliyotupata. Mungu atubariki. Asanteni sana kwa nisikiliza.
Alituomba mchango. Mimi niliahidi kutoa shilingi 100,000 na ninayo hapa natoa.